Ukilala mazingira fulani yenye asili ya madhabahu hizi za giza, utaota unakabwa, utaota unafanya vitu vya ajabu. Ukilala kwenye madhabahu ambazo kwenye maeneo ambayo yana asili ya madhabahu za uzinzi na ukahaba, utaota ndoto za ajabu, utavamiwa nayo maroho usiku. Ukilala mahali ambapo kuna asili ya mapepo na majini, utakabwa usiku, utakimbizwa, utasikia hali ambayo sio ya kawaida. Shalom. Siku nyingine tena leo napenda kuongea na wewe kwa habari ya madhabahu. Kitu ambacho nataka kukusemesha leo juu ya madhabahu ni kwamba madhabahu zinaongea. Madhabahu inaweza kumsemesha mtu kwenye ndoto. Madhabahu zina wajumbe. Madhabahu inaweza kutuma mjumbe wa kusema nawe kwenye ndoto, aidha majini au mapepo au mizimu au priest, mtu yoyote anayetumikia ile madhabahu, au malaika ama mtumishi wa Mungu, ikiwa hiyo madhabahu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu zinaongea. Mahali popote penye mark, penye alama ya madhabahu, huwa ina hizo alama ama roho inayotawala mahali pale huwa inaweza kumsemesha mtu. Kwa ni muhimu sana mtu kuzingatia analala wapi, kwa sababu gani, na effect matokeo ya huyo mtu kulala katika mazingira aliyochagua kulala. Kuna ndoto utaziota na kuna mambo yatakupata kulingana na mahali unapolala na kuamkia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 12, Biblia inasema, huyu ni Yakobo akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye Yakobo akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Betheli ni neno la Kiebrania lenye muunganiko wa maneno mawili, Beth El. Beth nyumba, El Mungu. Kwa hiyo nyumba ya Mungu. Sasa ndugu yangu, kwa nini Yakobo amelala hapa alafu akatokewa na Mungu, alafu akapata neema ya kupaita pale mahali nyumba ya Mungu? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, Biblia inasema, Abraham akapita katika nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwamoni mwa More na mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana huko madhabahu, akalitia jina la Bwana. Abrahamu kwa mara ya kwanza alifika mahali Betheli na akamjengea Mungu madhabahu pale Betheli, na stori yake kwa wakati ule ikapita. Muda ukaenda, hakuna mahali tunaonyeshwa kwamba Abraham alimhadisia Isaka labda ama akampa wosia wowote juu ya Betheli. Lakini Yakobo mjukuu wa Abraham katika kumkimbia kaka yake akafika mahali.
Ulimwengu wa roho wa lile eneo ukamkamata, ukamletea mazingira ya kulala, akajikuta amelala pale. Alivyolala pale, kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu alale ili mbingu zipate kumsemesha. Alivyolala mahali pale, Mungu akamtokea. Mungu alipomtokea akatoka katika usingizi, akafunuliwa ya kwamba hapa si mahali pa kawaida, Mungu yuko hapa. Kwa hiyo akatamka maneno mahali pale, akapaita Betheli bila kujua. Kwa alilala pale bila kujua ni mahali pa Mungu, na alipoamka alipaita mahali pale Betheli bila kujua kwamba babu yake aliwahi pia kujenga madhabahu pale. Nyakati hizo tukiwa watoto wadogo tuliambiwa kuna nyumba ambazo hazilalwi na watu. Kuna mahali ukijenga nyumba usiku unasikia watu wanapita. Kuna mahali ambapo ukijenga hulali ndani yake, unasemeshwa na miungu ambayo ilikuwa ina control eneo lile. Hii ina maana ya kwamba ukilala mazingira fulani yenye asili ya madhabahu hizi za giza, utaota unakabwa, utaota unafanya vitu vya ajabu. Ukilala kwenye madhabahu ambazo kwenye maeneo ambayo yana asili ya madhabahu za uzinzi na ukahaba, utaota ndoto za ajabu, utavamiwa nayo maroho usiku. Ukilala mahali ambapo kuna asili ya mapepo na majini, utakabwa usiku, utakimbizwa, utasikia hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kuna watu ambao walinunua maeneo, baada ya kuyamiliki yale maeneo akafilisika. Kuna watu ambao wanapangisha nyumba fulani, baada ya kuingia kwenye zile nyumba wanaanza kushambuliwa na magonjwa, wanaanza kutokana na vitu vya ajabu. Hii ina tafsiri gani? Unapoingia kwenye asili ya madhabahu zingine, zile madhabahu zinaanza kukushambulia. Zile madhabahu zinaanza kutoa signal kwamba umeingia mahali ambapo sio kwako. Zile madhabahu zinaanza kukusemesha kwa ubaya au kwa uzuri. Kuna sehemu tunaweza ukapita ukasikia mwili unasisimka ama ukasikia oga, japokuwa si mahali panatisha, ni mahali pa kawaida, lakini ukasikia woga au ukasikia hewa inakuwa nzito, au ukasikia mara nyingine harufu ya marashi ambayo huielewi, au ukafeel hali ambayo sio ya kawaida. Hizi ni signal. Na unaweza ukapita mahali kwenye uwepo wa Mungu, ni kanisani, ukajisikia kwenda kuabudu hata kama si kanisa lako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya madhabahu. Madhabahu inatoa signal, madhabahu inasemesha. Kuna miji ukiingia unakuwa mzito hata kuomba uwezi, unakuwa mzito hata kwenda kanisani unakuwa mgumu, unasikia uzito wa kuliendea kusudi la Bwana. Kuna miji ukiingia unahamasika kufanya mambo fulani mazuri au mabaya, kulingana na madhabahu inayo control mji, kulingana na madhabahu inayo control familia, kulingana na madhabahu inayo control watu wa eneo. Kwa hiyo ni vizuri sana kila Mkristo, kila anayesikia video hii kuchukulia serious na kwa uzito hali yoyote unayofeel ndani mwako, kulingana na mazingira ulioko, kulingana na mazingira ambayo mara nyingi umekuwa ukipita kulala, kulingana na mazingira ambayo mara nyingi umekuwa ukifanya kazi, na ukazichukua zile feelings kama signal za ulimwengu wa roho na ukazitendea kazi ili kuepuka kuwa affected ama kuathiriwa na hizo spirit zinazotawala kwenye eneo husika. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Hope Livingstone Tumaini Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Usikose kunifuatilia kwenye page Instagram, TikTok, Facebook, ikimpendeza Mungu, na YouTube tutakuwa tunaweka hizi short clips, japo pia kwenye YouTube kuna page ambayo ina at least tunaweka mahubiri marefu marefu. Mungu akubariki sana. Tukutane next time. Nitakuja na ujumbe mwingine kuhusu madhabahu. Amen. God bless you.